Okay.
Naam.
Nahitaji msaada wako katika hili. Wewe ulikuwepo kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nimetoweka na kwenda masomoni. Kuna tukio ambalo nimekutana nalo na limeniumiza sana, yaani limenivuruga kiufupi. Natamani kujua ni nini chanzo ama sababu iliyompelekea Gena kuwa kwenye hali aliyonayo. Naomba usinifiche Robi, tafadhali usinifiche chochote, niambie.
Gamba, mimi kuhusu Gena sifahamu chochote, ila kwa habari zilizopo, Gena alipotea ndani ya siku 4. Baada ya kupatikana akakutwa tayari ni chizi. Na kuhusu ule ujauzito, kadi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ulizidi kuonekana. Hicho ndo nachokijua kuhusu Gena.
Yaani mimi sichanganyikiwi kwa sababu Gena amekuwa kichaa. Hapana, ukichaa wake mimi kwangu sio tatizo, kwa sababu najua naweza nikapambana mpaka akapona. Ila ule ujauzito ameutoa wapi? Hilo ndo swali ambalo najiuliza na nashindwa kupata majibu.
Hiyo ni surprise kwa kila mmoja. Hakuna anayejua kuhusu ujauzito. Ninachokijua mimi hapa, nyinyi hamkupangwa kwa pamoja, na ndio maana hatima ikaamua hivi.
Kuheshimu, chunga maneno yako.
Sawa, mimi nitakuwa upande wako kwa kila kitu. Kama unahisi ukifanya hivyo unaweza kuwa sawa, nitakuwa hapa kukusaidia.
Naomba nisikilize. Nitafanya kila kitu, nitapambana, nitafuatilia mpaka nijue nini chanzo na ni nani anahusika kwenye hayo yote. Siwezi kukubali kumwacha Gena anateketea kwenye hali kama hii.
Nahisi hivyo ndo sawa. Nahisi inatosha kufresha akili yako.